Mimi kwa majina naitwa Grace Zenobi Shauritanga, ni katibu wa wanawake na Samia mkoa wa Dar es Salaam. Leo nimeweza kutembelea kwenye mabanda ya wanawake pamoja na wanaume wenye ulemavu ambao wamekuja hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao mbalimbali. Nami kama kiongozi wa wanawake na Samia nimekuja kuwatembelea na kuwafikishia fursa ya mkaa mbadala wa nishati safi ya kupikia, ambao mkaa huu sisi ni mawakala wakuu Tanzania nzima, na kwa mkoa wa Dar es Salaam sisi kama wanawake na Samia tumekuwa kipaumbele kwa ajili ya kusambaza huu mkaa wa nishati safi ya kupikia ili kuweza kuifikisha ajenda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutumia nishati safi kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini pia kwa ajili ya kupunguza bajeti ya matumizi ya mkaa. Mkaa huu ni mzuri na ni mkaa ambao unawaka vizuri. Mkaa wetu unaitwa Rafiki Brigade, ni mkaa ambao kilo moja unaweza kutumia ndani ya masaa 3, na mkaa ambao unaweza kupikia wali, ukapikia mboga, maharage, ukapikia na maji yako ya kuchemsha kwa kilo moja tu. Kwa hiyo ni mkaa ambao kwa kweli umeweza kutufikia sisi watu wa hali ya chini pia, au kwa watu wote ambao wanaweza wakautumia kwa matumizi yao mengi kwenye mataasisi, mashule na kadhalika. Ni mkaa mzuri sana. Hebu imagine kilo 8 ya huu mkaa unaweza ukatumia kupikia maharage kilo 50. Kwa hiyo ni mkaa ambao kwa kweli umeweza kutufikia sisi watu ambao tunaweza tukautumia kwa ajili ya matumizi yetu, lakini pia kwa kuweza kutunza mazingira na sisi pia tuweze tusiumwe vifua na kadhalika. Asanteni sana.
Umejisikiaje kutembelea banda la watu wenye ulemavu?
Kwa kweli nimekuwa na faraja kubwa sana nilipofika kwenye banda la watu wenye ulemavu. Nimeona ni namna gani wameweza, pamoja na kuwa walemavu, lakini ni watu ambao wameamka na kuona fursa zipo kwa kujituma. Nimeona bidhaa mbalimbali, wanawake hawa wanajishughulisha na vitu mbalimbali, wanatengeneza vitu vya culture, lakini wana mafuta natural wanatengeneza mashuka. Yaani kwa kweli kuna pembejeo za kilimo. Mimi kwa kweli nimeguswa na ili kundi la watu wenye ulemavu kwa namna ambavyo wameweza kuamka na kusema ulemavu sio tatizo ambalo linaweza kukosesha fursa za kiuchumi.
Neno la mwisho kwa watu ambao bado hawajahamia kwenye nishati safi ya kupikia, ambao wanahangaika na mkaa sasa hivi bado hawajahamia huko.
Kwa kweli nawakaribisha sana wajaribu kutumia mkaa huu. Kwanza wataona ni namna gani unatunza mazingira ya nyumbani, lakini pia ni mkaa ambao watatumia kwa gharama nafuu, matumizi mengi. Mimi nawakaribisha sana waweze kujaribu, wajione. Wakijaribu hawataweza kuacha.